Watu wengi, mashabiki na wapenzi wa timu ya wananchi naizungumzia Yanga, wanatamani na wangependa sana kuweza kusikia na kujua kwamba Dismas Ten ni nafasi ipi ambayo ameweza kuipata baada ya bodi kuweza kutangaza viongozi ambao ni wapya kwenye timu ya Yanga. Na watu wengi maswali yamekuwa ni vipi kuhusiana na Dismas Ten ambaye pia inaonyesha kabisa kwa sasa hayuko kwenye kikosi cha Yanga. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo kwa ku subscribe, lakini pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako na rafiki ama mtu yote wa karibu yako. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nazo taarifa ambazo ni kutokea kwenye kikosi cha Yanga, na taarifa hizi ni kwenye kamati ambayo iliweza kukaa kwenye kikao hicho cha kamati ambacho kiliamua kufanya maamuzi ambayo nakupa kama ilivyo kwenye kikao ambacho viongozi walikaa na bodi ama kamati kwa jumla, kiliweza kuamua kuteua baadhi ya viongozi wapya kwenye kikosi hicho ama kwenye timu ya Yanga ili kuendelea kufanya maendeleo ndani ya timu hiyo ama kuendelea kuipeleka klabu hiyo mbele zaidi. Hiyo ni moja kati ya maadhimio ama dhamira kubwa ya uongozi mpya ambao uliweza kuingia madarakani ambao unaongozwa na Dr. Mshindo Msolla, ambako baada ya kuingia madarakani aliahidi kwamba atatekeleza yale ambayo yatakuwa ni mema kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo ya klabu. Kamati hiyo ambayo imeamua kuwateua viongozi wafuatao imemteua katibu mkuu mpya ambaye ni Dr. David Ruhago ambaye atakuwa akishikilia nafasi ya katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga baada ya kukaimu kwa muda mfupi Dismas Ten ambaye ndiye alikuwa kaimu katibu mkuu, lakini Dismas Ten alipewa cheo hicho baada ya Kaaya kuweza kumaliza mkataba wake na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo nafasi hiyo imeweza kuchukuliwa na Dr. David Ruhago ambaye ndiye atakuwa katibu mkuu wa Yanga. Huku nafasi nyingine ya afisa habari ameweza kupata nafasi ni Hassan Bumbuli ambaye ndiye atakuwa ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga. Awali nafasi hii alikuwa akishikilia Bwana Dismas Ten ambaye baadaye alikuja akapewa nafasi ya kukaimu kuwa kaimu katibu mkuu wa Yanga. Sasa hivi atakuwa ni Hassan Bumbuli kwa nafasi ambayo ameweza kupewa. Huku nafasi nyingine ya tatu ni ofisa mhamasishaji ambako Antonio Nugaz amefanikiwa kuweza kupata shavu hilo kupitia kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Na taarifa hizi ni kwa mujibu wa chanzo cha makini kabisa kutoka ndani ya kamati ya utendaji kwenye kikao cha kamati ambacho kiliweza kufanyika na kikaamua kuweza kufanya maamuzi ambayo nimeweza kukwambia ama umesikia majina ya watu watatu hapa ambayo nimeweza kukusomea ama nimeweza kuyasikia, nimeweza kuyataja. Kwa hiyo hao ndio viongozi ambao watakuwa ni wapya ama ni viongozi wapya wameweza kupewa dhamana kwenye kikosi ama kwenye timu ya wananchi, lengo likiwa ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba maendeleo yanazidi kukua ama maendeleo yanazidi kuwepo ndani ya timu hiyo. Dismas Ten sasa maoni maswali ya watu wengi ni kwamba nafasi gani sasa hivi ambayo atakuwa amepewa, bado haijatangazwa kwamba amesogea kwenye kitengo kipi ama ameondoka jumla kwenye kikosi cha Yanga, bado haijawekwa wazi, lakini hata kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram Dismas Ten kwenye biography yake sasa hivi pale ilikuwa inaonyesha kwamba ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye kikosi cha Yanga, kwa maana kwamba alikuwa ni media kama mtu ambaye ni wa media kutokea Yanga, lakini kwa sasa hivi amebadilisha baadhi ya vitu hivyo, ameondoa kwenye biography yake. Kwa hiyo tusubirie tuone kama kutakuwa na taarifa ama kutakuwa na nafasi ambayo Dismas Ten atakuwa amepewa.
Basi tutakufahamisha ama tutakupa ripoti kupitia hapa hapa Voice Kitaa TV. Nafahamu utakuwa na maoni juu ya hili, basi usite yaandike na tutayapitia, tutayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na usubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV ili wewe unaweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Asante kwa kuiamini na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati ulio mwema.